من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. آمين ربي آمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, kumtakia rahma na neema, sala na salamu mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kushukuruni kwa kuhudhuria katika mhadhara kama huu, na kadhalika kwa kutambua kwamba leo ni siku ya kufunga mihadhara hii kwa mwaka huu. Katika msimu huu wa mfungo sita, leo ni siku ya 9 ambao huwa ni siku ya kufunga mihadhara hii, na tukaona mada ya leo iwe ni mmomonyoko wa tabia. Mmomonyoko wa tabia, yani muyuatul akhlaq au al-inhiraful akhlaq, kuharibika kwa tabia. Insha Allah tutazungumza katika nukta saba. Nukta saba tutazungumza katika mada yetu wa leo, ambapo nukta ya kwanza itakuwa limadha alkalam an muyuati alakhlaq, kwa nini tukae tuzungumzie juu ya kumomonyoka na kuharibika kwa tabia. Nukta ya pili itakuwa aina almuyuatu alakhlaq, ni wapi tutaona mmomonyoko wa tabia, vipi tutaona, ni pahala gani tutaona mambo kama haya yapo. Tatu, sababu almuyuat au sababu alinhirafat, sababu za kuharibika tabia ni zipi, kwa nini tabia zaharibika? Nne, manil mas'ul, ni nani wa kuulizwa juu ya kuharibika kwa tabia za Waislamu au za walimwengu kwa jumla. Tano, tunahamia katika construction, sehemu ya utengenezaji. Tutaulizia mahalul intilaq, wapi tuanze katika kurekebisha. Sita, tutazungumzia kaifa nahsulu dhalika, vipi tutapata hizo hatua ambazo tumekusudia kuzipita, tutazifikaje? Na mwisho tutazungumzia sifatul fa'il, sifa za mtu ambaye kwamba anakusudia kurekebisha tabia katika Uislamu. Nukta saba hizi inshallah ndiyo itakuwa za kupita katika mazungumzo yetu ya leo. Asili ya mhadhara huu ni mhadhara ambao kwamba ulifanyika katika internet kutoka ndugu zetu wa Uingereza ambao walituomba tufanye mhadhara kama huu wa kuzungumzia kuharibika kwa tabia. Vijana ambao wako Uingereza, tukazungumza tukafanya mhadhara huu katika kama mwezi uliopita. Kwa umuhimu wake uliokuwa nao, baadhi ya watu wakasema hapana, jambo hili lazima na hapa kwetu lizungumzwe, watu wafahamu wajibu wao, watu wajue namna ya kurekebisha, watu wajue pa kupita. Ndio tukasema basi inshallah mada hii itakuwa ni mada ya kufunga katika mihadhara hii yetu ya leo. Tayib, nukta ya kwanza, limadha alkalam anil inhiraf, kwa nini tukawa tunazungumzia kuharibika tabia? Kwa nini tusizungumzie mambo mengine ambayo yako mengi mno? Kwa nini tuzungumzie kama hili? Kwa sababu tabia ndiyo kitu ambacho Mwenyezi Mungu Jalla waala anakitazama. Tabia Ndiyo kitu ambacho Bwana Mtume ametumwa kuja kutengeneza hapa ulimwenguni. Tabia ndiyo kila kitu. Na katika maneno maarufu Bwana Mtume alisema kwamba albirru husnul khulq, wema ndo tabia njema. Ukisikia tabia njema manake ni wema. Mtu manake akiwa mwema manake huyo ni mtu ana tabia njema. Kila tabia njema hiyo ndio wema. Na kila tabia njema ndiyo lengo la kutumwa mitume, sio mtume peke yake Muhammad sallam, bali mitume wote. Na ndiyo maana katika hadithi aliyepokea Imamu Baihaqi amesema Bwana Mtume, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimetumwa kuja kukamilisha tabia njema. Haya maneno ya Bwana Mtume sallam, mimi nimetumwa kuja kukamilisha. Anakuashiria kwamba mitume wote waliotangulia walikuja kufundisha tabia njema. Usiibe, usizini, usifanye kadha, usidhulumu. Huu ndio ulikuwa wajumbe wa mitume wote waliopita. Sasa alipokuja yeye Bwana Mtume katika mwisho kabisa akasema mimi nimekuja kukamilisha kitu ambacho kimefanywa na mitume waliomtangulia. Kadhalika tabia njema ndiyo kitu cha pekee ambacho Mwenyezi Mungu Jalla Waala amekitumia kwa kumnyanyua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuonesha kwamba yeye katukuka. Akasema katika Qur'ani, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammadi uko juu ya tabia njema. Manake mwalimu lazima lile jambo ambalo anakuja kulifundisha au yeye kwanza kapasi kalimasta jambo lile, ana cheti ya kitu kile, ndo sasa aanze kufundisha. Hawezi mtu kuwa hajasoma chemistry akaenda akafundisha chemistry, hawezi kujua ni kitu gani. Hawezi mtu kwenda kusoma Kiswahili kisha akaenda kufundisha Kiingereza, hawezi kujua kitu gani. Lazima lile jambo mtu alisome kwanza, alifahamu, alielewe, kisha ndiyo ende akafundishe. Yeye Bwana Mtume sallam alifundishwa tabia njema na Mwenyezi Mungu mwenyewe, akasema adabani rabbi, Mwenyezi Mungu wangu mimi amenifundisha tabia njema, amenilea, fa ahsana ta'dibia, basi tabia zangu zimekuwa nzuri zilioje kwa wema. Kwa hivi akawa ndiyo mtume mwenye kuja kufundisha tabia ambazo zilizokuwa njema. Allah akamsifu, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammadi uko juu ya tabia njema. Mwenyezi Mungu Jalla Waala hakumwambia Bwana Mtume kwamba wewe una tabia njema, la, kamwambia wewe uko juu ya tabia njema. Maana tabia njema imekuwa ni kama kipando, Bwana Mtume yuko juu yake. Yeye Bwana Mtume ni zaidi ya tabia njema. Kwa kila kizuri Mtume akasifika nacho kwamba yeye yuko juu ya wa innaka la ala khuluqin adhim. Wa man ahsana min Allahi qila, na nani aweza kusema kweli zaidi ya Allah Jalla waala? Yeye ndiye mwenye kujua kusema. Inna ahsanal kalam kitabullah au kalamullah, maneno yaliyokuwa bora kabisa katika Mwenyezi Mungu, kitabu cha Mwenyezi Mungu chamtaja Bwana Mtume kwamba yuko juu ya tabia njema. Jambo la kusikitisha kwamba ni ndio kitu ambacho kwamba ulimwengu kila siku zikipita tabia njema hizi zinavunjwa, zinavurugika na kuashiria kwamba kiama kinakaribia. Katika wasia ambao Bwana Mtume sallam alimuhusia Muadh, mmoja katika wanafunzi wake, alimwambia ahsin khuluquk, zifanye tabia zako ziwe njema, linnasi, ewe kwa watu, ya Muadh, ewe Muadh, tabia zako zifanye ziwe njema kwa watu. Bwana Mtume anamuhusia mwanafunzi wake Muadh katika hadithi aliyopokea Imam Ahmad rahmatullahi alayhi. Kadhalika tabia njema, ndugu zangu, kwa nini tuzungumzie tabia njema? Kwa sababu ndio kitu ambacho kwamba kitamfanya mtu hata kama hafungi apate thawabu za wenye kufunga sunna, hata kama hasimami usiku katika kuswali sunna apate thawabu za wenye kusimama usiku, kama ilivyokuja katika hadithi ambayo imesimuliwa Imam Ahmad na ashabu sunani, kwa maana kwamba Imam Tirmidhi, An-Nasai na wengineo wote wamepokea hadithi hii kwamba Mtume amesema innal mu'mina, hakika mu'min, la yudriki, kwamba atazipata bihusni khuluqihi, kwa tabia zake njema, darajatu saimi alqaimi, atapata thawabu daraja za mtu mwenye kufunga sunna bila shaka, na mtu mwenye kusimama usiku katika kuswali sunna. Mtu mwenye tabia njema anapata thawabu za watu kama hawa. Kadhalika siku ya Kiyama, katika watu ambao watakuwa karibu na Mwenyezi Mungu, karibu na Bwana Mtume sallam, ni watu wenye tabia njema. Katika hadithi alipokea Imam Tirmidhi, Mtume anasema inna min Ahabbikum ilayya wa aqrabakum minni majlisan yawm alqiyama, hakika mimi watu ambao ninawapenda mno na watu ambao watakuwa karibu yangu mimi zaidi siku ya Kiyama, ahasinukum akhlaqa, ni watu wenye tabia njema. Kadhalika akasema Bwana Mtume katika hadithi nyingine, ma min shay'in athqalu fi mizani, hakuna kitu ambacho kizito mno katika mizani ya mja siku ya Kiyama, min husnul khulqi, kuliko tabia njema. Yani hadithi zote hizi tunataka kujenga kuonesha kwamba tabia njema ndiyo kila kitu. Na hata kama utatazama ibada zote tano, sala, saumu, zakaa na hija na kadhalika, shahada yenyewe, zote hizi utagundua ukitazama kwa jicho la yakini kwamba zote zamjenga Muislamu kuwa na tabia njema na wenziwe. Kwa mfano jambo la sala. Sala anaweza kuona mtu anakuja anatia udhu, anaingia, anaswali, lakini lengo la kule kuswali kwake nini? Mwisho wa habari Allah anasema nini? Inna salata tanha anil fahshai wal munkari, hakika swala ya kweli kweli hasa yamkataza mtu tokana na mambo mabaya na machafu, tabia chafu. Swala ya kweli yamtengeneza mtu awe na tabia njema, aepukane na tabia chafu chafu. Hiyo ndo swala ambayo Mtume ameifundisha. Inna salata, Allah akasema hakika ya swala, swala maalum, swala iliyofundishwa na Mtume, maanake imekuja swala bil maarifa, inna salata bil alif wal lam, definite article, the prayer, sala maalum ambayo mtu akaswali, hiyo ndo ambayo mtu itamkataza mabaya na machafu. Ina maana kwamba ukimwona mtu anaswali anasengenya watu, anaswali anatukana watu, anaswali anadhulumu watu, anaswali anafanya tabia mbaya, huyu bado hakuswali swala ile ambayo Allah kaitaja katika Qur'ani, bado hakuswali, kwa sababu swala ile ni ile ambayo kwamba yamkataza mtu na mambo machafu, ndio swala kweli kweli hasa. Wakati Bwana Mtume sallam alipodhihiri katika mji wa Makka, Muadh, Saidina Muadh alikuwa bado hakusilimu wakati huo, mwanzo katika wahi unaingia. Basi anahadithia Abdullah ibn Abbas kwamba lamma balagha Aba Dharri, sio Muadh, Aba Dharri, lamma balagha Aba Dharri mab'atha an-nabi sallam, kwamba Abu Dharri alipopata habari kwamba kuna mtume kaletwa, kuna mtume kaja hapa ulimwenguni anahubiri dini ya Mwenyezi Mungu mmoja. Qala li akhihi, Abu Dharri alisema kumwambia nduguye, irkab ila hadha alwadi, panda katika jabali hili. Kuna jabali kubwa upande wa pili, mtume ndo alikuwa anakaa anawahubiria watu dini. Kamwambia Abu Dharr ambaye ndugu yake, nenda katika jabali hili kule nyuma kasimame, fa'lam li, kwamba ukachunguze ilmu hadha rajuli, uje unaambie habari ya mtu huyu anasema nini, anasema nini, alladhi yazumu annahu nabiyyu, mtu ambaye kwamba anasema kwamba yeye ni mtume. Anasema nini? Yati khabari minas samaa, anasema kwamba anapata wahi kutoka mbinguni. Hebu nenda katika jabali kakae usikilize, alafu uje uniambie anasema nini mtu kama huyu. Fantalaka al-akhu, ndugu ya Abu Dharr akatoka akaenda mpaka nyuma ya jabali, akaenda kule kakaa anasikiliza Muhammad anasema nini. Hatta qadamahu, mpaka baadaye bwana mtume akaja akazungumza maneno yake, akawaita watu, akatoa mawaidha. Wasamia min qawlihi, akasikia maneno ya bwana mtume. Rajaa ila Ubay, akarudi ila Abi Dharr, akarudi kwa Abu Dharr kwenda kumpa habari, akamwambia nini? Raaituhu ya'muru bimakarimil akhlaq, nimemuona huyu mtu aitwa Muhammad anaamrisha tabia njema. Sallu ala nabii. Bwana Mtume, Uislamu umedhihiri katika mji wa Maka, anawaamrisha watu mambo ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mmoja, hakuzaa, hakuzaliwa. Allah anasema hivi, msiibe, msizini, msidhulumu, kadha kadha. Abu Dharri hana habari ya haya, amwambie nduguye, nenda kwa Muhammad ujifiche nyuma ya jabali, usikilize asema nini, tunataka tujue mkweli muongo. Yote aliyosema ndugu ya Abu Dharri kasamarize, akaenda kumwambia Abu Dharri kwamba bwana we, huyu mtu anaamrisha tabia njema. Ndio pale aliposema bwana Mtume, innama buithtu liutammima makarim al-akhlaq. Kadhalika bwana Msallam yeye mwenyewe alipokuja ulimwenguni akaanza kuhubiri, akapata wafuasi wengi kabisa, akawa Ana serikali yake katika mji wa Madina, lakini bado katika dua ambazo alikuwa sana Bwana Mtume akiziomba ni kumuomba Allah ampe tabia njema. Hakutosheka bado Bwana Mtume, mpaka katika dua zake anapokaa anaomba Allahumma hdini li ahsani al-akhlaq, Mwenyezi Mungu niongoze katika tabia zilizo njema. Waweza jiuliza, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, ikiwa wewe Muhammadi ambaye Allah kakuchagua, kakupa wahi, kakunyanyua, kakufanya kiongozi wa kila mtume, bado waomba tabia njema, vipi sisi wengine tuombe nini tena sisi? Bwana Mtume anaomba Allahumma hdini li ahsani al-akhlaq wa ahsani al-akhlaq fa innahu la yahdi li ahsaniha illa anta, Mwenyezi Mungu nakuomba uniongoze katika tabia njema, hakuna anayeweza kumuongoza katika tabia njema isipokuwa ya Allah. Akasema tena waqini, na unikinge sayyil amali, na tabia mbaya mbaya, mambo mabaya mbaya. Hizi katika dua ambazo Bwana Mtume alikuwa akiomba, Allahumma inni a'udhu bika min munkarati al-akhlaq, Allah mimi nakuomba unikinge na tabia mbaya mbaya, wal a'mal. Akasema tena Allahumma jammil khuluqi, Mwenyezi Mungu nizipambe tabia zangu ziwe nzuri, kama jammalat khalqi, kama ulivyoniumba mimi ukanifanya mzuri. Angalia Bwana Mtume, mbora wa viumbe, mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu kamtuma, kamteremsha wahi, akampamba na tabia njema, lakini bado wa maadhalika anasema nini? Allahumma jammil khuluqi, Mwenyezi Mungu zifanye tabia zangu ziwe njema. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Mtume ameelewa nini maana ya tabia njema. Idhan ndugu zangu, kilichotufanya tuzungumze tabia njema kwa akhlaki ni kwa sababu ndiyo jambo ambalo Bwana Mtume ametumwa kuja kulitimiza. Ndiyo jambo ambalo kwamba siku ya Kiyama litakuwa na uzito mkubwa. Ndiyo jambo ambalo kwamba la kulifuata kutokana na amali zetu. Kama utafunga, kama utatoa zaka, kama utaswali, kama utahiji, ukawa na tabia mbaya, wewe utakwenda motoni. Kuna siku Bwana Mtume alisifiwa mama mmoja jirani yake ambaye katika Uislamu, mwana mama mmoja ambaye alikuwa anafunga, anafanya amali nzuri kabisa, anafanya amali njema. Bibi Aisha akamsifia, fulani hodari sana mwanamke yule. Vipi? Anafanya kadha, anafanya kadha, hodari sana, anaswali sana usiku na hivi na hivi. Walakinaha, lakini mama Aisha akasema yuudhi jirana, lakini ana tabia mbaya, anamudhi jirani yake, tabia zake mbaya, anamudhi jirani yake. Mtume akasema nini? Hiya finnar, atakwenda motoni, atakwenda motoni. Pamoja na kwamba alisifiwa kwa kuswali, akasifiwa kwa kufunga, akasifiwa kwa kila ibada njema aliyokuwa akifanya, lakini kwa sababu ya tabia zake mbaya, Mtume akasema hiya finnar, huyo mtu wa motoni. Haya ndio aliyotufanya tuzungumze tabia njema. Hii nukta ya kwanza tumesema limadha alkalam, kwa nini mazungumzo yetu yawe katika al-inhiraf al-akhlaq, kuharibika kwa tabia. Mbili, nukta ya pili, aina almuyuat al-akhlaq, wapi hizo tabia unazosema mbaya au mmomonyoko wa tabia tutauona wapi? Maanake pengine unazungumza kitu ambacho hakipo au kipo lakini hatujui. Labda mtu ende pharmacy kule anakwenda kuuliza nataka tabia njema hapa, labda pharmacy, tambua uona azimu, haiwezekani. Sasa wapi tutaona mmomonyoko wa tabia? Ndugu zangu, si masuala ya kuuliza. Mmomonyoko wa tabia na akhlaki unaonekana mabarabarani, unaonekana majiani, unaonekana majumbani, unaonekana maskuli, unaonekana mpaka vioni. Sasa mpaka vyuo vya Qur'an ndani yake unaonekana watoto ambao wana tabia mbaya na chafu. Waangalie vijana wetu, unamkuta mtu anatembea kavaa suruali nusu makalio. Jiulize, ndio tabia njema ile? Pale ndo kavaa ama hajavaa? Nguo ya ndani imeitwa kwa Kiswahili nguo ya ndani kwa maana kwamba sio ya nje. Sasa hivi vijana, ile nguo ya ndani lazima ionekane kwanza. Anashusha suruali nusu ya makalio ili ile nguo ya ndani ipate kuonekana, maanake ndio madhumuni hayo. Sasa tabia njema hiyo? Kama si ujinga ni kitu gani? Mwingine anasuka nywele kabisa, yeye ndo ana ustaarabu ule, anasuka nywele. Mwingine anavaa kipuli nini herini anavaa. Mwingine anavaa bangili. Mimi mtu mmoja nimemuuliza, kijana mmoja kakasika, lakini nimemuuliza, naambia wewe uko kwenu umezaliwa na baba na mama? Sema nimezaliwa baba na mama. Ulikuwa na dada na ndugu zako? Nao ndugu zangu. Ulivyozaliwa ulimwona mamako anavaa herini? Akasema yeye tangu mimi nakuwa mdogo na mama anavaa herini. Na dada zako? Sema dada zangu anavaa herini.
Sasa umekuwa mkubwa na unavaa herini. Sema sasa mahali mtakunitoka, sikutokana na kuuliza. Wewe umezaliwa mdogo, unamwona mama yako anavaa herini, dada zako wanavaa herini, wewe umekuwa mkubwa sasa na wewe unaanza kuvaa herini. Sasa wewe una akili kweli? Akashangaa yule bwana. Kwa unaona tabia zimempelekea mpaka mtu kuwa na tabia ambazo yeye mwenyewe hasa anakiri kwamba jambo hili aliko sawa. Leo tumekwenda mazikoni la asiri, tumekwenda kumzika ndugu yake, dada yake mmoja katika ndugu zetu. Basi pale kuna kijana mmoja wallahi alazim anaendesha tahlili pale, la ilaha illa pale mazikoni pale, la ilaha illa Allah, la ilaha. Ukimtazama yeye ndo anaendesha, lakini kifuani kajaa vidani vinaning'inia vya silva, kidani kizito kama mnyororo wa mbwa. Unasema hii wewe vipi wewe huoni uzito? Na yeye ndio mbele pale, la ilaha illa Allah, la ilaha, akisema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ile tabia imeharibika mpaka sasa yeye anaona jambo la kawaida kwake, jambo la kawaida likasubutu mpaka kwenda makaburini, mazikoni, kasimama pale katika kaburi pembeni, anaendesha tahlili pale pale makaburini, na huko kidani kinaning'inia. Jambo limeingia kwa Waislamu, wazee tumelinyamazia, walimu tumelinyamazia, tumelitazama mpaka sasa vijana wameanza sasa, wanaona kuvaa kidani ni jambo la kawaida. Si hayo tu, kukata panki, kunyoa pembeni, kila kijana ananyoa hivi, hali ya kuwa kila mtu anajua kwamba Bwana Mtume alimuona kijana mmoja kanyoa vile Alqazi, akamwambia kwamba nywele hizi nenda kanyoe zote au zibakishe zote. Kunyoa nusu na kuacha, huu ni mwendo wa makafiri Mayahudi, usifanye hii, Mtume kakataza. Lakini leo nani anamkataza mwanawe? Mtu anampeleka kwa kinyozi hasa ili akanyolewe vile. Yako wapi mafundisho ya Bwana Mtume? Ziko wapi tabia njema? Yaani yeye mtu katosheka kabisa kwa mwanawe, kakata panki manywele juu, amekaa kama sijui mwanazimu gani sijui amekaa. Maana si mtu mwenye akili, kama ndazimu. Maana haielekei kwa Muislamu kwa kweli hasa, kanyoa huku na juu zimebakia kabisa. Anaingia nyumbani kwake, baba anamuona, mama anamuona, walimu wa skuli kwao wanamuona, na pengine kama anachuona na kwenda chuoni walimu wanamuona, lakini wameshaona kwamba ile vile ndivyo hivyo ambavyo inavyotakiwa. Mtume yale mambo kayakataza. Unatarajia mtoto kama huyu atakuwa na baraka kweli? Hivyo unatarajia mtoto kama huyu utakufa atakuombea dua, atakukumbuka? Sasa ikiwa yeye mwenyewe hajitambui, kaharibika kitabia, kapinda kabisa, kapinda kabisa, unadhani wewe atakuwa na tabia nzuri kama huyu? Ndugu zangu, kuharibika kwa tabia njema maana yake ni kuharibika kwa taifa. Kama alivyosema mshairi mmoja katika shairi, innama al-umamu, akasema katika mashairi yake marefu kabisa kwamba hakika taifa litadumu muda wa kudumu akhlaki na tabia zao. Tabia zile zikiharibika ni kwamba taifa lile linaharibika, linapotea moja kwa moja. Hivi ndivyo alivyosema mshairi Ahmad Shauqi. Kwa hiyo tabia, nukta ya pili tumesema wapi tunaona uharibifu wa tabia ni katika kila pahala. Staili za kuvaa, staili za kutembea, majumbani kwetu, namna tunavyokula, namna tunavyoishi, namna suruali. Sasa hivi ukimtazama kijana mwanamume na mwanamke, suruali zote sawa sawa. Mwanamume imembana, mwanamke imembana. Unajiuliza sasa hapa mwanamume ndio yupi jamani? Mwanamume kavaa suruali imembana, utafikiri anakwenda panda farasi. Na mwanamke hivyo hivyo. Sasa unajiuliza, sasa tofauti iko wapi? Na sisi wazee tunaona sawa kwa sababu ndo tumeshapinda na sisi vile vile. Nukta ya tatu ndugu zangu, asbabu almuyua, asbabu alinhirafati, sababu za kuharibika tabia ni zipi? Sababu za kuharibika tabia, tutataja baadhi ya sababu ili kila mmoja ajue wapi yepi yanasababisha mambo kama haya. Kwanza marafiki. Kwanza marafiki. Mtume akasema katika hadithi yake moja, innama mathalu aljalisu salih waljalisu su kahamili almisk, katika hadithi ndefu kwamba hakika rafiki mwenza aliyekuwa mwema ni kama muuza uturi na yule welder, yule ambaye anachomea chomea. Muuza uturi, mtu mwenye kuuza mafuta mazuri, ukikaa naye hata kama hujanunua, ukiondoka pale nawe tayari unanukia nukia, kwa sababu umekaa naye muda mrefu na yule anapima mafuta. Na ukikaa na mchoma vyuma, mgonga vyuma au yule mwenye kupiga welding, utatoka pale unanuka shaba, na sana sana nguo yako itatoboka sababu ya moto ambao umeupata pale. Na hivi ndivyo tabia zilivyo ndugu zangu. Tabia zinaambukiza, tabia zinaathiri.
Hii sababu ya kwanza ambao ni marafiki. Allah akasema nini? Walbaladu tayyib yakhruju nabatuhu biidhni rabbih walladhi khabutha la yakhruju illa nakida. Anapigia mfano wa nyumba au mti au mji ambao kwamba ni mzuri, utatoa kile ambacho kilikuwa kizuri, na mji ambao ni mbaya au ni pahala pabaya utatoa kitu kibaya. Kwa hivyo jambo la kwanza, marafiki, lazima mzee uangalie mwanao marafiki zake ni nani na nani anakaa nao, ama watamharibu au watamtengeneza rafiki zake. Jambo la pili, ndugu zangu, mazingira tunayoishi yanachangia kuharibu tabia. Wewe unaishi nyumba hii, nyumba ya pili gesti. Kijana anaona kabisa anaingia watu wanakwenda kuzini katika nyumba ile, anazoea taratibu kuona kwamba zinaa ni jambo la kawaida. Kesho na kesho kutwa akiwa mkubwa, akiingia mle usichangae, kwa sababu kazoea, anaona watu wanafanya vile. Kadhalika unaishi nyumba hii, nyumba ya pili kuna gesti, kuna baa. Anaona kijana, anaona watu wanaingia mle, wanakwenda wazima na akili zao, wakitoka mle wanapepesuka. Anaanza kujifundisha mapema kwamba kule watu wanakwenda kulewa, na baadhi ya siku anaweza kwa bahati mbaya akaingia kule vile vile, kwa sababu ni sehemu ya mtaa wake ambao anaishi. Haya maneno yale ya Mwenyezi Mungu ya kwamba pahala pazuri panatoa matunda mazuri na pahala pabaya panatoa matunda mabaya. Katika Qur'ani Allah akasema katika sura Al-A'raf, alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyiba kashajaratin tayyiba asluha thabit wa faruha fi samaa tu'ti ukulaha kulla hidhin bi'idhni rabbiha. Mbele tena akapiga mfano jambo babaya, wa mathala kalimatin tayyibat wa mathala kalimatin khabithatin kashajaratin khabithatin ijtuthat al-ardh ma laha min qarar. Allah anasema ya kwamba mfano wa mti mzuri ni ule ambao umemea vizuri, unatoa mazuri, harufu nzuri, pale pazuri. Na mfano wa mti mbaya vile vile, kwamba mtaa ukiwa mbaya usitarajie mwanao pale kwamba atakuwa aje awe katika maisha na malezi yaliyokuwa bora hata siku moja. Atakuwa namna vile vile mtaa ule ulikuwa ulivyo. Kama katika mtaa ule kuna watu wanauza pombe, basi usije ukashangaa kuna siku mwanao akaonjeshwa. Kuna watu wanavuta bangi, usishangae siku akarudi anavuta kavuta bangi mwanao. Wa halum majara, na mfano kama hivyo. Hili ni jambo la pili. La tatu, ubaya wa familia. Katika mambo yenye kuharibu tabia ni ubaya wa familia, kwa sababu mtoto anapozaliwa anazaliwa hali ya kuwa akiwa ni innocent. Allah anasema, Mtume anasema nini? Kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajjisanihi kama tuntaju albahima bahimatun jamaa. Mtume anasema kwamba kila kijana anapozaliwa huzaliwa akiwa innocent, hana makosa yoyote, akizaliwa katika fitra, katika maumbile ambayo Allah kamuumba anakuwa. Lakini wazee wake sasa, akishakuzaliwa, tabia za wazee, dini yao, mwendo wao, wamfanya kijana yule taratibu aanze kubadilika, ama wamfanye kijana yule wa Myahudi awe Mnasara, awe Mbudha, awe dini nyingine, kwa sababu ya tabia za wazee anoishi nao. Kwa hivi jambo jingine ni ubaya wa familia. Familia watu hawaswali, usitarajie mtoto naye akaswali. Familia watu wanalewa, usitarajie mtoto naye akawa hanywi pombe. Mtoto atakuwa vile vile, kama wasema Waswahili, mtoto hufuata kisogo cha mamaye. Hii ni jambo la wazi kabisa. Jambo lingine lenye kuchangia katika tabia mbaya, ushirikiano wa wazee. Watoto wengi wanazaliwa na kulelewa na single parent, yani mzee mmoja. Pengine mtoto wa zinaa analelewa na mama peke yake, hana usaidizi wa baba na ushirikiano. Pengine wazee wake wametengana, mtoto anazaliwa analelewa na baba tu au na mama tu, na pengine kuna sababu nyingi. Lakini mtoto anapolelewa na mzazi mmoja, kuna nafasi kubwa sana mtoto yule kuharibika, kwa sababu hapati support ya upande wa pili. Allah Jalla waala ametutengezea wazee wawili ili kila mmoja amathiri mtoto kivyake katika malezi yake. Yakikosekana haya, mtoto anaharibika. Kama ni mwanamume pengine anaweza kuangukia katika mambo ya kihuni, mambo ya liwati, kwa sababu ya kuregezwa na wazee wake na kuonekana kwamba vile ndio malezi yalivyo. La tano, ubize wa wazee. Wazee wakiwa wanafanya kazi, baba anatoka asubuhi, mama anatoka asubuhi, mkutano jioni, mtoto anacho anafanya kazi. Usitarajie kijana huyu kuja kuwa na tabia njema hata siku moja, hata siku moja, never.
Mtoto yule kama nilivyosema juzi katika mhadhara kwamba atalelewa na dada wa kazi wa kutoka Tanga. Dada wa kazi kutoka Tanga akiacha, atakuja mwingine kutoka Ngarenaro, atapata tabia za ajabu ajabu kule. Ataanza kufundishwa kula nini, kula kisio si kitu gani. Akiondoka Ngarenaro atakuja mwingine kutoka Morogoro, atapata tabia za Kiruguru. Akitoka atakuja mwingine kutoka Malawi. Mtoto wako analelewa na tabia multiple za kiajabu ajabu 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 ajabu, alafu unakuja kushangaa, mtoto kapata wapi tabia hizi? Kapata wapi? Wale watu ambao umemwekea wamlee ndio wamemlea hivyo. Wewe huna nafasi, wewe uko busy na dunia, unatoka asubuhi na rudi jioni, hujui nini kinachofanyika, hujui mwanao analelewaje. Hii ina tabia inachangia sana katika kuharibika kwa watoto, kwa sababu wanalelewa katika malezi ambayo sio kabisa na mila zao. Tena wengine wafanyakazi wa ndani wa Kristo kabisa. Mtoto tangu mdogo analelewa na mtu namuona kabisa, bonge la msalaba limemninginia shingoni, ndo anampa maziwa, ndo anamfalisha nguo, ndo anamfanya nini. Anaona kwamba msalaba ni sehemu ya maisha yetu sisi. Yeye hajui kama ile ni cross, labda dhambi, labda nini, hata siku moja hajui. Yeye anaona kwamba kule kuvaa msalaba ni sehemu ya maisha, kwa sababu dada anavaa. Na pengine baadhi ya siku wewe hupo, mtoto yule akachukuliwa mpaka kanisani, kwa sababu dada ataka kwenda kanisani, hana wa kumwachia, wewe hupo. Kwa hivyo anampeleka mpaka kanisani kule. Anaweza kule akapewa kipa imara, akapewa kipaumbele, akasimikwa, akafanya kadha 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 kadha. Yaani yote anafanya, wewe huna habari kabisa. Anakwenda kusimikwa kule, huna habari kabisa mtoto wako. Wewe umeshughulika na dunia, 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 dunia. Alhakumut takathur imetuzonga. Jambo jingine ndugu zangu, ubize wa wazee. Jambo jingine linalochangia kuharibika kwa tabia ni utandawazi. Utandawazi, yani internet na kuachiwa mtoto muda mrefu na simu au na kompyuta ambayo imeunganishwa na dunia. Mwanao kama ni mwanamke na miaka labda 12, 13, umemfungia ndani, wewe unakwenda na shughuli zako. Mwanamke yuko ndani, mimi hatoki mwanangu. Akitoka na nikabu, unasema hivi. Unamkinga. Na siku hizi kumekuwa na tabia mbaya. Mtoto akisha baleghe, akishavunja ungo mwanamke anaambiwa usiende skuli, usiende chuoni kwa sababu kesha kuwa mkubwa, chuoni asiende. Anawekwa ndani, lakini skuli anakwenda. Na kule skuli kule anakutwa anakaa kule. Kule hakuna tatizo, chuoni ndo asende. Akirudi sasa anawekwa nyumbani, anafungiwa, uko ndani anapewa kompyuta na internet. Katika internet pale sasa anaanza kuwa na walimu wa kila nchi. Ana mwalimu mmoja John yuko Uingereza, mwingine Michael yuko Marekani, mwingine Anthony yuko Faransa, mwingine sijui nani yuko pahala gani. Anawasiliana na watu ulimwengu mzima, wote wale wanakuwa ni walimu wake katika kumfundisha. Wewe huna habari mzee. Wewe huna habari kabisa. Wewe umempa internet, yeye yuko pale kazi yake ana search na kudownload na kucopy na kupasti na kujifundisha mambo chungu ya ulimwengu. Wewe huna habari maskini. Wewe unaona mwanangu yuko ndani anasoma yule, ukiingia tu kaeka katika nini. Alafu wengine hata hatuna akili wazee wengine, kwa sababu ukiingia mtoto kabe pop pop kazima screen. Naam baba. Wewe jiulize kwa nini kazima screen mimi nilivyoingia? Kwa nini kazima screen? Kwa sababu jambo alilokuwa akilifanya sio sawa. Roho inamsuta kwamba hivi sio sawa. Babangu akiona atakasirika, ndio maana anazima. Kwa hivyo sasa hivi internet au globalization, utandawazi ni moja katika sababu kubwa sana za kupoteza watoto, za kuharibu tabia za watoto. Watoto wangapi wametongozwa na kuharibiwa katika internet? Anaharibiwa yeye, mwisho wa habari anapata miadi, anatoka na kwenda kufanya jambo. Mambo yote katika internet, yote katika internet, watu wanaharibika. Kuna jamaa wamefanya research ulimwenguni, research ya wazee, ile the closeness, ukaribu wa wazee na watoto wao. Wamefanya research wakasema kwamba familia, katika familia, yani katika chukua 100% kama ni familia, uhusiano wa mzee na mtoto, wakasema 3.2 ya wazee ya familia zinajua siri za watoto wao. Mwanangu huyu anapenda mpira, anapenda timu ya Manchester. Mwanangu huyu anapenda labda basketball. Mwanangu huyu labda anapenda katuni. Mwanangu huyu hapendi kitu kadha kadha kadha. Familia, uchunguzi umefanya ulimwenguni ni 3.2 zenye kujua kwamba mwanangu huyu nini interest yake, nini vitu gani hapendi, nani marafiki zake, wakati gani anapenda kuwa closeness nao, kama hivi.
Wakasema kwamba katika 100 ni 3.2 ndio wenye kujua siri kama hizi, wanajua matatizo ya watoto wao. Wakasema wasiojua kabisa, mtu hajui kabisa kama mwanangu mimi akikaa katika internet anakwenda katika website zipi, hajui, ni familia ni pasenti 64.5, 64.5, 64 na nukta tano, 64.5. Fikiria ndugu yangu, wenye kujua 3.2, wasiojua kabisa, yani kama mimi na wewe wengi tumo humu, ukiulizwa bana mwanao akishika simu anakwenda katika website gani, wallahi hujui. Hujui. Hujui kabisa. Sasa hii ni asilimia 64.5. Na watu wale ambao kwamba sometime wanajua sometime hawajui, yani ahyanan ya'lamu ahyanan la ya'lam. La ya'lamu. Kuna wakati mwingine wanajua wanangu wakati huu atakuwa lazima atazama mpira. Leo kuna game, leo kuna game, anajua atazama mpira. Wakati huu mwanangu atakuwa anatazama katuni, anajua, wakati mwingine hajui. Ni asilimia 32.3. Nusu bin nusu wenye kujua hivi. Kwa hiyo utakuta jumla kwamba yani mjumuisho average ni kwamba 96.8 ya wazee katika wazee 100, 96.8 hawajui kabisa watoto wao wanafanya nini katika utandawazi. Huu msiba ndugu yangu. Ni kama wewe kwamba hujui mwanao anaongea na nani, anaongea ticho nini, anafanya nini, hujui. Asilimia 96.8. Wenye kujua asilimia 3.2. Ndugu zangu, huu ni msiba mkubwa. Huu ni msiba mkubwa. Mtoto anakuja kufanya jambo la ajabu, unashangaa, lakini mwanangu mimi hakuwa hivi, hakuwa hivi, unajua kwani walikuona jua alikuwa vipi? Ukiambiwa mwanao, bwana mwanao kafanya kitu kadha, haiwezekani mwanangu kufanya kwa nini? Mwanangu mimi, unajua unachokifanya mwanao? Hujui. Huyu umempa simu na internet tu basi. Kwa hiyo ndugu zangu, jambo la sita ni jambo la utandawazi lenye kuharibu tabia. Jambo la saba ni kuiga, kupenda kuiga. Wamemwona Messi anacheza mpira kule hodari, kakata mkato ajabu ajabu, naye anakata. Kamwona Messi siku ya pili kavaa ile cross yake, anakwenda kwa ile kwa nani hii, maana Messi anaabudu dini ya Kiyahudi, kamwona kavaa kile kofia juu na anavaa. Kamwona siku kata fulani anafanya vile, kwa sababu anamuiga yule, kamuona ndo mzuri. Kamuona yule pale, yani yeye kaona yule Ronaldo vile alivyo, kaona ule ndo ustaarabu, ule ndo usasa, yale ndo mambo, vile ndo itakiwavyo, yale lazima niwe kama vile bwana wewe. Sasa yeye ndo ana vile ndo ustaarabu ule. Kumbe vile maskini ni kinyume kabisa na mafunzo ya dini yake. Anaharibika kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kuiga. Wazee hawana nafasi ya kumweka kijana wao na kumuonesha who is role model, nani wa kumuiga. Na hii ni mada nzima vile vile, role model. Allah anatuambia katika Qur'ani, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nyinyi mmekuwa na role model kwa mtume wenu, uswatun hasana. Lakini leo wallahi, mchukua kijana wa Kiislamu muulize role model wako nani, atakwambia Eric Cantona, akwambie Cristiano Ronaldo, akwambie sijui Rashford, sijui akwambie sijui mchezaji gani, sijui akwambie mwimbaji wa nyimbo, akwambie nani, kwa sababu yule ndo anamjua yeye. Hawezi kukwambia role model wangu Abu Dharr kwa sababu hamjui Abu Dharr ndo nani, Muadh bin Jabal ndo nani, hajui maskini ya Mungu. Si kosa lake ndugu yangu, kosa lako wewe mzee, kosa lako wewe mzee. Na hapo ndipo unapoona kwamba kuna ulazima na umuhimu wa kuwafundisha vijana wetu durusu salafi salih, ya kuwafundisha darsa za wema waliotangulia, walikuwa vipi, walikuwa namna gani. Leo anaonekana kijana, anaonekana mtu katika TV anapigana na watu, labda sijui ekta gani, sijui tufanye mfano, sijui labda Van Damme, wamesimama watu mbele kama saba hivi, napiga piga huyu, anapiga huyu, anapiga na piga huyu, watu wote wale anawaangusha kama saba mpaka nane wako mbele yake, wote anawaangusha wale, kawapiga. Jiulize, hal hadha haqiqi am majazi am timthal? Hii ni hakika kweli au ni mazingaombwe? Pale unajua Van Damme afanya vile, kuna watu pana makamera chungu zima imekaa, kuna director pale, kuna director, kuna mtu pale ni expert wa mateke, kuna kung fu expert pale wa mateke, anamfundisha namna kupiga teke. Kuna mtu pale wa kupiga ngumi, anamfundisha namna gani ngumi unaipeleka, mkono unyoke na usipinde, na mkono kae hivi na ukirudi kae hivi. Mtu mmoja expert anamfundisha, na mwingine anamfundisha kukwepa, expert wa nini, Jeet Kune Do, namna gani unakopa hivi unakwenda pembeni kabisa, usio kufanya hivi pale anafundishwa kila kitu. Hajui maskini ya Mungu, mtoto anaona ndio vile alivyo John Van Damme, hajui maskini. Lakini ungemfundisha Julaibib, sahaba wa Mtume, kijana mdogo aliyepigana akaua watu kiasi ya 7 mpaka na zaidi, wamemzunguka wote watu 7 mbele yake na wote kawamaliza. Hakuna majazi, hakuna pale makamera, hakuna kurudia, hakuna director pale. Pale ni kavu kavu, ngoma kwa ngoma, panga kwa panga, piga nikupige, wote kawaua. Mfundishe mwana wa nani Julaibib, kama hajampenda atampenda sana, atataka kujua sasa Julaibib alikuwa vipi, alikuwa na umri wa miaka mingapi, alikuwa vipi, maana Mtume alimwambia nini kadha. Atataka kujua maisha yote ya Julaibib, lakini hatuna nafasi hii ndugu zangu. Kwa hiyo kijana anachukua fursa ya kutafuta role model wapi? Katika TV anatafuta, usimlaumu. La tisa ndugu zangu, malezi ya kudekeza. Kumpenda sana mtoto, kumpenda sana mtoto kuna dekeza na kuna mharibu. Mwanao ukimpenda sana unamharibu. Na ndio maana wengi tunashindwa kufuata sunna. Nilisema katika juzi mhadhara mmoja kwamba Mtume kasema, muru auladakum, waamrisheni watoto wenu waende msikitini wakaswali bisabi wakiwa na miaka 7. Chukua mkono mtoto mpeleke msikitini, twende ukaswali. Miaka 7, 8, mrairai. Akifika miaka 10 Mtume kasema nini? Wadhribuhum biashri, tia bakora miaka 10. Wallahi, na mtu anaambia nani katika sisi hapa alipata kupiga mwanae miaka 10 haswali? Nani anaambia mmoja wapo? Aliingia siku moja nyumbani kwa papa papa, nani imekuwaje? Muhammad na Ali wewe umeswali ama sikuswali? Bonge la kofi. Nani kafanya hivi? Hakuna. Ndio nikasema jamani, leo tukitoka hapa kila mmoja afunge mikono yake. Nasema leo nakwenda kufanya sunna. Sunna, nakwenda kufanya sunna. Ukifika nyumbani kwako ingia, haya bibie, niitie watoto wako. Nani? Ali, leo umeswali magharibi? Ah, unajua baba mimi kadha, barabara. Bas unavuta kwanja, unamtandika kisawa sawa. Hapo sema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kajalia mpaka sunna ya mtume leo. Mbona mcheka jamani? Hadithi sahihi, hamtaki hadithi kufuata sunna mtume nyewe. Sunna haziishi katika kufuga ndevu jamani tu basi, wala kukata suruali nini kanzu nusu, wala kuoa wake wawili watatu wanne. Sunna ziko nyingi, na kuna sunna nyingine tukiziacha tutakwenda motoni kama hii. Ukiacha sunna hii ya kuamrisha wanao kuswali tutakwenda motoni. Halafu lala. Ukimaliza ukifika alfajiri muamshe bibie, bibie, bibie swala. Akiamka kuswali vizuri, akirudi umerudi msikitini mtizame, kaswaka amka swala. Hajaamka mwambie sasa na mimi nafanya sunna sasa. Tafuta dola maji yamejaa ile, mwagie katika kitanda. Wuu! Sunna. Jamani tuko pamoja lakini hamtaki sunna nyie? Ndio mfanye hivyo ati. Msipofanya ndugu zangu tutakuwa na masio siku ya kiyama. Msipofanya hivyo ndio watoto wanaharibika, wanadekezwa. Mwalimu mmoja alimwambia mama mmoja, mama, mbona huamshi wanao kwenda alfajiri chuoni, ni msikitini? Asema alfajiri naonea huruma, baridi kali na kuwa. Akamwambia baridi kali naonea tabu, maskini wanalala wamechoka, wanakwenda skuli alfajiri mapema hivi na hivi. Akaambia unaonaje kama utaingia moto katika nyumba yako? Utawaamsha watoke mbio, hawataacha waungue? Sema nitawaamsha watoke. Akamwambia nini? Kul naru jahannama ashaddu harra. Basi Allah anasema nini? Moto wa jahannam unaunguza zaidi, utawaunguza kwa sababu wanalala nyumbani hawaswali. Kama unaogopa unaonea huruma wasiungue na moto, waone huruma wasiungue na moto wa kiyama, sio moto wa duniani. Tumeelewa ndugu zangu? Jambo la mwisho ambalo tunaliangalia katika kuharibika tabia ni boarding schools. Maskuli haya ya dakhalia, maskuli ya boarding. Haya maskuli yana uzuri wake lakini ubaya wake. Ukimpeleka mtoto akiwa bado hakuwa maizi, hakukamata bado tabia za wazee wake, bado hakupata mafundisho mazuri, kule anaharibika mtoto maskini. Anaanza kuharibiwa taratibu na wenziwe. Mimi nimeshuhudia kwa macho yangu, mtoto si mmoja si wawili, wanasema kabisa, yule kaka mkubwa, kuna kaka mkubwa kaanza kunifanya hivi, kanifanya hivi, kanifanya hivi mpaka nimezoea. Mtoto anahadithia, kaharibiwa mtoto wa kiume maskini. Nimeshuhudia kwa macho yangu. Wapi skuli hii kaharibiwa? Boarding school. Mtoto kaa naye mwenyewe akiwa mdogo, umfundishe, cheza naye mwenyewe.
Nenda naye katika 10 kwa 10, kaa naye, umeswali sijaswali, msoma Qur'an sijaswali, hakadha, nenda naye mpaka mtoto huyu umayiz kabisa, akili yake iwe sawa. Sasa ndio muamini, mpeleke pahala. La sivyo, ndugu zangu, utakuja kujuta siku ya Kiyama. Utampa elimu ya dunia, utamnyima elimu ya akhera. Tayib, twende katika nukta ya nne. Tabia ndio hizi zimeharibika. Idhan manil mas'ul, who are responsible for this? Nani wa kuulizwa? Nani dhamana? Nani kaharibu tabia hii? Nani kazubaa? Mpaka watu wengi watakuwa na jawabu. Mwingine anasema nani? Walimu wa chuoni. Mimi nakwambia walimu wa chuoni wangefanya vizuri chuoni, mambo yangekuwa mazuri hapa. Wangesema maimamu bwana, wallahi maimamu wangekuwa na kila siku wanatoa mawaidha hapa mazuri mazuri haya ya sala, watoto wote wangekuwa na swali. Mwingine anasema viongozi wetu bwana, BAKWATA wamekaa tu, mwingine sijui serikali, mwingine ma TV yameharibu, mwingine kila mmoja ana jawabu lake kichwani mwake la kutaka kupeleka lawama. Lakini tumrudie Bwana Mtume katika hadithi hii anasema nini? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu ni mchunga, kwa maana kila mmoja wenu ni mas'ul wa jambo kama hili. Si mwalimu wa chuoni, si mama nyumbani, si shekhe msikitini, si muadhini wala si nani. Kila mmoja, likullin minkum maktasaba, kila mmoja na sehemu yake ambayo atachuma. Hapana haja ya kumloshia mtu kidole. Kullukum ra'in, Mtume akasema, wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Mtume hajaacha kitu, akasema na kila mmoja ataulizwa, kila mtu ataulizwa. Waqifuhum innahum mas'ulun. Siku ya kiyama wataambiwa, wasimamisheni jamani hao, wataka kuulizwa kwanza, hakuna kwenda popote kwanza, kwanza wasimamishwe waulizwe. Ndugu zangu, idhan mimi nitaulizwa, wewe utaulizwa, yule ataulizwa. Na nikasema juzi pale kwamba kama kuna mtu ambaye anadhania haulizwi, basi mtu huyo atakuwa mwendawazimu ndo haulizwi. Mtume akasema mtu ambaye haulizwi, mtoto mdogo mpaka atapobaleghe haulizwi, mtu alolala mpaka akiamka haulizwi, mtu aliohumiwa labda kaanguka mpaka afahamu, na mwehu mwendawazimu. Sasa wewe ndugu yangu, kubaleghe ushabaleghe hapo ulipo, hujalala usingizini, uko macho, akili yako iko nzuri, kinabakia nini? Mwehu. Labda mwehu. Kama mwehu wewe hatuulizwi. Kama ukikubali wewe mwehu basi huulizwi. Wa illa fakullun mas'ul, fakullukum mas'ul, Mtume akasema. Tayib, ikiwa hali ni hii ndugu zangu, ya kwamba kila mmoja ataulizwa, twende haraka haraka, muda si rafiki. Nukta ya tano, mahalu al-intilaq. Sasa tufanye nini jamani? Mambo yameharibika, mchuzi ni unga umeingia maji, hatuwezi tena kusonga ugali, tupikeni uji jamani, tusilale na njaa. Sijui mnafahamu? Hamjafahamu bado? Tulikusudia sisi kusokota sembe tuli hapa, lakini sasa maji yamekuwa mengi, maji yamezidi unga, tulale na njaa. Mbona hamjibu ndugu zangu? Imekuwa kama nasema peke yangu. Tulale na njaa? Tutapika uji. Kwa hivyo tufanye yale ambayo yanawezekana. Yanawezekana ndugu zangu, ni mabadiliko. Lazima katika malezi yetu tubadilike. Tubadilike. Solution, tubadilike. Na ukitaka kubadilisha lazima utakuwa mtu wa aina fulani. Mtume akasema la tazalu taifatun min ummati mansura, kuna watu katika umati wangu watakuwa watu wenye kunusuriwa, watu hawa ambao kwamba watasimama katika kubadilisha tabia zikae sawa. La yadhurruhum man khadhalahum, watakuwa watu wengine watawacheka, watawabeza, lakini Mtume akasema hawatawadhuru. Yujahiduna fi sabilillah, watapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu katika kurekebisha tabia. Wala yakhafuna laumata laim, wala hawataogopa kulaumiwa. Toto halendi chuoni, tia bakora. Toto haliswali, piga bakora. Toto fanya kazi, msimamie mwanao inavyotakiwa, usiogope kulaumiwa. Na ni sunna Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakusaidia. Allah anasema nini? Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum sublana, na wale wanaopigana katika njia yetu wakasimama kidete kutaka kutengeneza tabia nzuri, tutawaongoza. Allah anasema lanahdiyannahum subulana. Haya, kwa hii mahali al-intilaq, kwanza jambo la kwanza kabisa tukitaka kurekebisha, kwanza tujirekebishe sisi wenyewe kwanza, islahu dhati. Yani wewe ukitaka kurekebisha tabia, kwanza urekebike wewe kwanza, wewe ukae sawa, isiwe kama ile kusema nini, ataamuruna an-nasa bilbirri watansauna anfusakum. Tusije tukaangukia hapa. Lazima sisi wenyewe kwanza tuwe masuul, lazima sisi wenyewe tutengenee kwanza. Kwa sababu nini? Allah anasema nini katika aya nyingine? Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah jalla wala habadilishi tabia wala mambo waliokuwa nayo watu mpaka wao wenyewe kwanza waamue kubadilika. Tuamue sisi wazee kwanza kubadilika. Wengi tumo humu swala za alfajiri tunaswalia nyumbani kama kina mama. Tubadilike, tubadilike, naam, tubadilike. Tukibadilika sisi tunaweza kubadilisha watu wengine. Ataamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba fala taqiluna. Allah sema mnataka kuamrisha watu mema na kukataza mabaya, na nyinyi mnasoma kitabu lakini wenyewe msiyafanye, haiwezekani. Kwa jambo la kwanza lazima sisi wenyewe tubadilike kwanza, tuamue kubadilika, jambo la kwanza. Jambo la pili, al-ahl, kama aya inavyosema, ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum. Jambo la pili, watu wetu wa nyumbani, cheza pamoja na mke wako na watoto wako nyumbani kwanza. Wataka badilisha, usishughulike na watu wengine. Kwanza badilisha watu wa nyumbani kwako, nyumbani kwako kwanza mwenyewe, alafu nyumbani kwako, kama Allah alivyosema, kwa sababu kila mtoto unayemwona hapa katoka katika nyumba. Mwenyezi Mungu anasema nini? Fi buyutin adhina Allahu an turfaa wa yudhkara fiha ismuhu, katika majumba watu wasimamishe swala katika majumba. Mwenyezi Mungu alivyotaka hivi. Watoto tuwalee katika malezi mazuri, tuwape zawadi wakishinda, tuwa encourage. Al-Imam Ibrahim ibn Adham anasema, mimi nilipokuwa mdogo baba yangu aliniambia kwamba mwanangu, kila ukihifadhi hadithi moja na kupa dirham moja. Basi kijana na amma akajipinda Ibrahim bin Adham, kila akihifadhi baba anampa pesa. Ndivyo inavyotakiwa hivi, ndivyo inavyotakiwa. Tayib, hii nukta ya pili. Ya tatu, ndugu zangu, almadarisi, madrasa zetu tuzirekebishe. Madrasa zimekuwa kama za kibiashara, zimekuwa haziendi katika ile mpango ambao watakiwa wende wa kuwalea watoto itakiwavyo. Lazima ihtimam na mtazamo mwingi tuangalie katika madarisi, vipi watoto wanalelewa, vipi watoto wanasomeshwa. Mwenyezi Mungu asema nini? Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Huyo Allah amempeleka mtume ambaye kwamba awasomea watu ayati Mwenyezi Mungu, lakini nini? Wa yuzakkihim, na wanasafisha. Atazkia hapa manake tabia njema. Madarisi ziwe na alihtimam katika janibi tarbia, upande wa tabia njema. Mathalan, mwalimu anasomesha, jamani nye watoto, Mtume kasema rakaa mbili za alfajiri ni bora kuliko dunia nzima na vilivyomo. Siku ya pili akija asiulize nani kahifadhi hadithi ya jana, aseme nani kaswali alfajiri. Sijui ndugu zangu mnanifahamu sijui. Mwalimu katika madrasa kafundisha kwamba Mtume kasema rakaatai alfajiri khairun min ad-dunya ma fiha, rakaa mbili za kabla alfajiri bora kuliko dunia na vilivyomo. Siku ya pili mwalimu akija kwa mwanafunzi darasani asiulize mtoto umehifadhi vipi nisomee, la, aulize hivi, nani kaswali jana alfajiri rakaa mbili kabla alfajiri. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Lakini wallahi alazim, ala alasa wal asaf shadidi, madaris zetu zimeoza sasa hivi. Mara kadhaa mimi naangalia katika TV, anakuja mwimbaji wa Bongo Flava anahojiwa na anasema kwamba, anaambiwa hivi wewe ulijuaje kuna kipaji? Anasema hivi, kipaji changu mimi kakiibua mwalimu wangu, mwalimu wangu wa chuoni. Anajisifu pale, anajiona kwamba yeye ndio kashakuwa bonge la star. Lakini nani kamuibua kipaji kile? Mwalimu wangu wa chuoni. Maana alikuwa pale unasema soma kasida, ana maana vile anavyosema kwa tafakhuri, kwa nasoma soma pale kasida, basi mimi ndio nilikuwa na sauti nzuri kabisa, kanachaguliwa. Yani madrasa imekuwa ina takhriji ya waimba nyimbo. Jamani, mnanifahamu ndugu zangu au hamnifahamu? Nyie hamjaona katika TV mtu anajua sema hivyo? Peke yangu naona mie. Huu ni msiba ndugu zangu. Madrasa baada ya kutoa takhriji ya hufadh alquran, graduation za hufadh alquran ndio graduation nani? Waimbaji Bongo Flava na waimbaji taarabu ndio cha roho. Asema kabisa kama mimi mwalimu wangu ndio alonitoa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Ni msiba mkubwa ndugu zangu. Lazima madrasa zibadilike.
Mwalimu mzee, cheza man to man na mwanao, ujue leo umekwenda chuoni, mwalimu kafundisha nini, mwalimu umesoma nini, umehifadhi, umesoma hadithi, kitu kadha kadha. Ukiona vipi siku ya pili unatinga chuoni, mwalimu mimi nasema hivi, wiki nzima nimekuwa nikifuatilia maendeleo ya mwalimu wangu, maendeleo ya mwanafunzi wangu, mimi sioni kama kuna maendeleo yote. Mchallenge mwalimu, challenge mwalimu. Hukumpeleka mtoto wako pale anakacheze, wala akafundisha mambo ya kidunia, ujue anafundishwa nini. Bila hivyo ndugu zangu tutakuja kujuta. Kwa hivyo jambo la tatu ni kurekebisha madarasa zetu. Madarasa zetu zisiwe ni THT. Unajua THT nini? Ah jamani, yeye. Hamjui THT nini? THT ni Tanzania House of Talents, chuo cha kutoa vipaji za waimbaji. Walikotoka huko waimbaji wa nyimbo wanatengenezwa kule. Sasa imeharibia madaris. Lazima mjue na vitu kama hivi ndugu zangu Waislamu. Bwana mmelala mno. Lazima mjue bwana. Tayib, jambo jingine ndugu zangu ambalo la kuliangalia ni kama tulivyosema, tumegusia taalimu sira, kuwafundisha watoto mwenendo wa masahaba. Watoto wawajue masahaba ili wapate wawaige. Afundishwe mtoto Bibi Aisha alikuwa vipi, namna gani akihifadhi Qur'ani, namna gani alikuwa akimuuliza Mtume maswala, namna gani akifundisha mpaka Mtume kampandisha cheo akasema sasa chukueni nusu ya dini kwa mtoto huyu, mwanamke huyu, kwa sababu kapasi katika dini. Vipi kawa kafanya nini? Mtoto afundishwe, afundishwe mtoto Abu Dharr alikuwa vipi, Ammar alifanya nini, Abdullah ibn Abbas kazola Mtume kafanya nini, kasoma nini, imekuwaje, katumwa nini, Anas ibn Malik ilikuwa vipi. Ajifundishe watu, wafundishwe, halafu watoto watapenda namna alivyokuwa Anas na Mtume, anakwenda pale kufanya kitu kadha, mara kaachiwa hivi, mara mtoto anapenda mambo kama yale. Bila hivyo ndugu zangu, tutakuwa watoto wanajifundisha mambo ya kidunia dunia. Hili jambo la tano, na haya yanapatikana chuoni vile vile. Jambo la sita, masajidi, misikiti yetu. Misikiti yetu nayo vile vile isikose halaqati alquran au taalim. Misikiti iwe sasa, misikiti imekuwa na mambo mawili tu sasa hivi, baada ya kuswali na harusi au maziko, hakuna la tatu. Sijui hapa Sheikh, lakini mudham masajidi, misikiti mingi mambo matatu tu: swala, msiba, maziko na harusi. Na taratibu harusi inapelekwa katika maholi. Siku hizi Waislamu wanakwenda katika maholi, taratibu inakwenda huko siku hizi. Ndoa zitafunga katika maholi, taratibu zinakwenda huko. Inaondoka msikitini. Itabakia maziko tu. Itakuwa msikiti ni pahala pa maziko na sala basi. Sivyo ndugu zangu, msikiti ni pahala pa kila kitu. Msikitini Uislamu wote upatikana msikitini. Baina mihrabu ndio panafundishwa kila kitu. Mtoto anyoshwe hapa, mtoto aweke sawa hapa, kila kitu chapatikana msikitini. Jambo la saba, nakwenda haraka haraka, ni matajiri wajitahidi nao vile vile kushirikiana na walimu na maimamu katika kusaidia watoto, kwa sababu dini hii bila kitu haiendi. Tuambizane ukweli, hii dini bila kitu haiendi hata siku moja. Imamu hapa anakaa mlala kuwa na kukaa huko, lakini kuja huko anataka nauli awahi hapa. Imamu akichelewa, tusijui msikiti huu mkoje, lakini kule kwetu imamu akichelewa kila mtu anakuwa referee, anaangalia tena saa ana mkononi, saa iko msikitini pale. Sasa imamu mingi tokezea kule, kama nimechelewa dakika mbili hivi, utaona kila mtu anafanya hivi. Yani kama timu yako ishafungwa, refa anabana muda, na sasa unataka kulipiza, unamuonesha refa wakati imam kachelewa, ulinipa nauli ya kuwahi. Tumeelewana eh? Wewe ushachelewa mara ngapi? Mbona hatujakufanyia hivyo? Wallahi alazim, wewe siku moja mtu aangalie pale. Tena hata kukaa na kuwa shehe wake hawezi kukaa waumini. Kukaa chini hawezi. Wamesimama wima, utafuna subiri mwendo kasi pale. Yeah, njooni mtoto mtaona haya. Watu kama katika mwendo kasi shehe. Imam, Abdallah kwapi? Imam, kwapi? Kwapi? Unajiuliza, hawa watu vipi? Imekuwa namna hii jamani? Ukitaka jambo lifanywe liwezeshe. Mwezeshe imam awahi kila siku. Mwezeshe mwalimu wa chuoni awahi kila siku. Mwalimu au imamu anaweza kuswalisha hapa kwa sababu ya nauli yako. Wallahi wewe ukapata thawabu za kuswalisha, umepata wewe kwa sababu wewe ndio uliompa nauli imamu afike hapa mapema, unapata thawabu wewe. Mwalimu yuko chuoni anasomesha saa nzima au masaa mawili, thawabu unapata wewe nyumbani kwako kwa sababu wewe ndio uliompa nauli thawabu mwalimu yule uliompa nauli afike pale, wewe unapata thawabu zako. Lakini wallahi wapi watu ndio kwanza wanakwenda kununua Pesa za kwenda Chamanzi kuangalia football ya uwanja wa Taifa, pesa unatumia, muda unapoteza, na kufungwa unafungwa. Kufungwa mnafungwa, mnakuja mmekasirika, kapendelea refu mbaya, amebebwa, analalamika, ndio analalamika, pesa zililiwa, muda umepotea, hana chochote alichokipata, na mbele ya Mungu na masuhulia. Kwa hiyo nukta ya mwisho ni hiyo. Sasa tuangalie nukta moja ya mwisho iliyobakia ambayo ni kaifa nafsu dhalika, vipi tutayapata hayo ambayo tumekusudia. Kwanza, aljidiyatul qadiyya, tuwe serious. Mtoto halelei kama pute, kama yai. Hapana ndugu zangu, hata siku moja. Sisi tumelelewa bana, tia bakora, piga vibao, piga makonzi, ndio namlea hata siku moja, ndio namlea. Ukitaka mtoto hivi kama yai hivi, ndugu zangu, utakuja kuharibikiwa. Usimlaumu mtu hata siku moja. Mtoto alelewe kama ni mwanamume awe mwanamume kweli, kasukuma huko, kasukuma huko, kenda huko, kamshwa alfajiri, katika ndo anavyokwenda maisha. Ukimlelea kitepetepe hivi utakuja kufa, atatabu huyu na atamdekeza, anakuja kuharibiwa kwa sababu ya wewe mzee wake. Kwa hiyo lazima uwe serious katika malezi na umfundishe kama mwanangu, we dini yako, dini yako ndio damu yako. Bwana Mtume alimwambia Ibn Umar, ya ibn ya Abdallah, dinuka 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 lahmuka, anamwambia wadamuka, dini yako ndio damu yako na nyama yako, dini yako. Mtu akikutukania mtume wako ni kama kakukata damu yako. Mtu akikutukania Mungu wako ni kama kakukata mkono wako. Dini yako ndio damu yako. Simfundishe kwamba wewe timu yako Yanga usikubali kufungwa, vaa jazi, kashereke. Pumbavu, sherekea kitu gani? Kufungwa utafungwa na upate chochote. Kwa hiyo lazima tuwe serious. Nukta ya kwanza, aljiddiya alqadhiya. Mwenyezi Mungu anasema nini? Alimwambia Mwenyezi Mungu Nabii Yahya, ya Yahya khudhil kitaba biquwa. Yahya, chukua kitabu kwa nguvu. Hakumaanisha Yahya afike pale atunishe kifua kama mnyanyua vyuma alafu anyanyue msahafu. Hamna namna hiyo bwana. Kakusudia hima, awe na hima kubwa Yahya, atake asameni hifadhi juzu 5. Mtoto wako awe na wivu kwamba lazima nihifadhi juzu ya 7 bana. So mtu awe hivi, lakini wewe uwe serious kwanza. Hii nukta ya kwanza, vipi tutafika? Nukta ya pili, at-tahqiqu wan-nadharu al-ba'id. Lazima tuwe na mipango na mtazamo wa mbali. Tuwe na nini? Mipango na mtazamo wa mbali. Tusitarajie kwamba jambo unalianza leo, yani leo hivi tumesema usirudi nyumbani kwako na katia bakora watoto wako bana, utawaonea, usiwapige sababu hukuamrisha wewe, kosa lako. Kwanza waamrishe, wafundishe kwanza, waeleweshe, wakishakuelewa ndio uanze kuwapiga. Usianze kuwapiga leo, utawaonea. Nyumba haijengwi kwa siku moja. Bwana Mtume alitumia miaka 13 mizima Maka anajenga tu imani. Miaka 13 mizima Maka ajenga imani tu. Masahaba walipigania Uislamu, wengi wengi walikufa katikati, hawakupata matunda ya Uislamu. Faminhum man qada nahba wa minhum man yantadhir, wako walioharibika njiani wakafa wakauawa, wako wengine wakaendelea, hawakuvunjika moyo. Ndivyo ilivyotakiwa. Wama badalu tabdila. Bwana Mtume alikuwa na mtazamo wa mbali kabisa kwa vijana. Ndio utaona kwamba Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu alikuwa kijana Uislamu ulipokuja, alikuwa na miaka 37 wakati Uislamu unakuja, kijana 37. Sayyidina Umar alikuwa na miaka 27, alikuwa kijana vile vile. Sayyidina Uthman alikuwa na miaka 34, kijana vile vile. Ali radhiallahu anhu alikuwa na miaka 10 Uislamu unakuja. Hawa ndio Mtume alikuwa akiwapigia picha, alikuwa akiwalenga. Talha ibn Ubaidillah alikuwa na miaka 14 wakati anaslimu. Az-Zubair ibn al-Awwam miaka 16. Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah miaka 27. Abdurrahman ibn Auf miaka 30. Kadhalika Abdullah ibn Mas'udi, ibn Umar, ibn Abbas, wote walikuwa na watoto hawa. Hawa ndio Mtume alikuwa target yake. Hakuwa na target kwamba mara mara itakuwa. Hapana, mambo yataka subra, njia ni ndefu, hii njia si ndogo. Katika njia hii kauliwa Nabii Zakaria, kauliwa Yahya, kapigwa Bwana Mtume, Ibrahim katua motoni. Na sio njia nyepesi hivi hivi kwamba utoka hapo kwenda nyumbani kwako leo, hapa mtaswali leo. Hai ndugu yangu, haiendi kama hiyo. Mambo yataka subra. Mtume alikuwa na mtazamo wa mbali. Alipambana na Al-Walid ibn al-Mughira, akaona kwamba kanshinda huyu, lakini mimi nitampata mwanawe. Akaja akampata Khalid ibn al-Walid.
Mtoto wake Al-Walid alikuwa ni ngwewe katika makafiri, alikuwa ni qada katika makafiri, mbaya mno kwa Waislamu. Mtume akamkosa, akampata nani? Mwanawe Khalid bin Walid, akaja kupigana Uislamu. Mwingine Abu Jahl, alikuwa kila mtu anamjua, Firaun hadhihi al-umma, mbaya kuliko nyoka Abu Jahli. Mtume kapambana naye kamkosa, kampata nani? Kampata mwanawe Ikrima. Angalia an-nadharul ba'id, long term project. Sitaki mambo yapatikane leo leo tu. Mwingine Amr ibn As, babake Al-As ibn Wa'il alikuwa katika mangwengwe wabaya kabisa, mtu mbaya katika Uislamu, katika makafiri, aliwatesa sana Waislamu nani babake Amru, lakini matokeo yake nini? Mwanawe Amr ibn As akaja kwa jemedari wa Kiislamu. Mwingine Abu Ubaida Amr ibn al-Jarrah, babake al-Jarrah alikuwa mbaya mno, Mtume akamkosa, akampata mwanawe. Utaona kwamba wote majemedari hawa wazee wao walikuwa wabaya, Mtume kaja kawapata wao. Kwa hiyo mtazamo wetu ndugu zangu usiwe mtazamo wa karibu, mambo hayaendi haraka, yataka mipango, watu tujipange vizuri, kama si leo kesho, kesho kesho kutwa mambo yaende hivi. Adamu al-istijal, tusiwe na haraka. Nukta nyingine, Khabbab na Arat alimwambia bwana Mtume kwamba ya Rasulullah, mata nasr, mbona tunauliwa tu, lini nasr? Mtume akamwambia nini? La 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 la, subiri, walakinnakum qaumun tastajiluna, msiwe na haraka, mambo bado tunakwenda. Aya ikashuka, am hasibtum an tadkhulu janna, mnadhani mtaingia peponi bila kujaribiwa. Aya nyingine ikaja nini? Hatta yaqula ar-rasul walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah, mpaka bwana mtume mwenyewe kaemewa akasema jamani nyie, lini itakuja nusura ya Mwenyezi Mungu? Kwa sababu ya mambo yanakuchukua muda, si mambo ya papo kwa papo. Jambo jingine la nne, amalul jamai, tuwe na collectiveness, collective job, collective work. Mambo yetu tushirikiane, mimi na wewe na wewe ndio tutakwenda. Mambo kutaka peke yako ndugu yangu huendi hata siku moja. Lazima tushirikiane, tushirikiane waumini na maimamu, waumini na waimamu, walimu na wazee, wazee na kamati, ndio mambo yanakwenda. Kipekee pekee hata siku moja haendi, hata siku moja haendi. Lazima tushirikiane, tujue alwalaa walbaraa, nani wa kumshika, nani wa kumtenga, tutafika insha Allah. Tumalize kwa sifa 4.7 ya mwisho, sifa 4 za yule ambaye anasema kwamba mimi nataka kubadilisha tabia ziwe nzuri. Man lahu hammuddin, man lahu hammuddin alladhi yaishu bi ummatihi, mtu ambaye ana hamu, yani dini na muuma. Unajua kuna mijitu mingine hata akiona mtu kavaa kofia na kanzu kena anakunywa supu ya nguruwe, hata imshughulisha, anasema anakunywa ile basi. Lakini wengine wanasema bwana yeye kavaa kanzu anakunywa nguruwe, anakunywa nini supu huyu mshenzi huyu, anatuaibisha, mtia aibu, anasema. Akimwona mtu kavaa kanzu na kofia anapepesuka, huyu anatuaibisha, kalewa huyu, tia bakora. Kule kwetu Unguja mtindo huo upo. Ukimwona mtu kavaa kofia tu au kavaa kanzu kalewa, we atakoma. Kuona kwamba kwa nini mwanangu mimi hahifadhi? Kwa nini mwanangu mimi hayuko mbele msikitini? Kwa nini mwanangu hadhini? Mbona watoto wanaadhini wadogo wadogo tu hivi? Ustadh, kwa nini mwanangu mimi kila siku nikija simuone hata siku moja hapa angalau kwa hata hapa chuoni kuswalisha mimi simuoni? Kwa nini mwanangu hata siku moja simuone nyumbani kukaa angalau nikamwona kwamba anasoma soma Qur'ani hivi na mtoka toka mwingine? Mtu mmoja katika nyumba za Kiswahili huko Uswahilini ananihadithia, anasema jirani yangu anamsifu, anasema mwanangu mimi chuma sio chuma, mwanangu ana akili nyingi. Akasema mwanangu kichwa. Sema mwanangu mimi kichwa. Kwa nini? Anasema zile nyimbo zote Diamond zote ziko kichwani, nyimbo za Diamond zote ziko kichwani kile. Si mnanifahamu jamani? Nyimbo zile za Diamond zote ziko kichwani. Ukimwanzia tu bado bado basi anateremka chini, bado mtoto mdogo kabisa. Kichwa kweli huyu. Sasa ndugu yangu, unatarajia mzee kama huyu ataleta mabadiliko kweli? Baada ya kusema mwanangu dubu, asema mwanangu kichwa. Umeona eh? Yeye ndio kaona ule ndo akili, kumbe ndo ujinga. Kwa hiyo mtu kama huyo hata siku moja hawezi kuleta mabadiliko. Anayeweza kuleta mabadiliko ni mtu ambaye kwamba ana ghira, anaona wivu na dini yake. Jambo la tatu, shuurun man lahu shuurun bil mas'uliyya, mtu mwenye feeling of responsibilities, mtu mwenye hisia za masulia kwamba sasa saa 2 sasa hivi watu hawajaadhini. Kwa nini hawajaadhini? Labda mbovu, labda mic mbovu, labda kadha, labda ana feel kwamba yeye ana masulia msikitini pale au chuoni au nyumbani. Kwa nini mwanangu katokea watano?
Kwa nini safari ikapitwa? Haiwezekani, labda kutoka kadha kadha kadha. Yaani mtu ambaye kwamba anahisi kwamba mimi kuna wajibu katika dini yangu. Haya, hii ni jambo la nne. Na amalizia kusema kwamba na mtu ajue, ndugu zangu, kwamba wewe hutoulizwa siku ya Kiyama kwa nini serikali ya Kiislamu haijasimama Tanzania. Swala hili ndugu yangu wewe hutoulizwa. Lakini utaulizwa kwa nini mwanao hakusoma Qur'ani? Kwa nini mwanao alikuwa na tabia mbaya? Kwa nini mkeo alikuwa hajistiri? Kwa nini wewe hukuwa ukiamrisha watu wako nyumbani kwako sala wa zaka? Unaposema kwamba sisi watu Waislamu wa Tanzania sisi tunadhulumiwa, BAKWATA kadha BAKWATA kadha, kana kwamba inakuuma vile. Sasa kama inakuuma, anza nyumbani kwako kwanza. Si mnanifahamu ndugu zangu? Wewe si inakuuma? Maana siku hizi ndio imeingia Sheikh wa mkoa bwana, Sheikh wa mkoa anakuambia, Sheikh wa mkoa, Sheikh wa mkoa nakwambia mimi Sheikh Benidi, ngoja kwanza. Mwambie hebu subiri kwanza. Nyumbani kwako mke wako vipi, anaswali na wanao? Au nitaka shekhe hapa mpaka nyumbani kwake aje amrishe mwanao mke waswali? Kwa ndugu zangu, kuharibika kwa tabia ndio kuharibika kwa dini. Naomba nisimamie hapa. Kuharibika kwa tabia ndio kuharibika kwa dini. Innamal umamu akhlaqun, hakika watu ni tabia. Tabia zikaharibika, watu wanaharibika. Tukiacha tabia kuharibika hivi, tutakuwa hatuna future. Watoto wetu ndio future yetu. Watoto kiharibika, tusije kumlaumu mtu katika siku za baadaye. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.